CHADEMA katiba iwe, kuna haja ya kuwa na ukomo wa uongozi au kusiwa na ukomo wa uongozi? Maoni yako wewe ni yapi? Kwa mtazamo wako wewe kwenye hilo.
Mimi natoa maoni kama mwanachama wa CHADEMA, sitoi maoni binafsi kama.
Ndiyo.
Kwa hiyo maoni yangu ni kwamba ili tuweze kuweka ukomo ama tusiweke ukomo, tunahitaji kufanya marekebisho ya katiba. Sasa kama tunataka kufanya marekebisho ya katiba, maana yake ni kwamba tunahitaji kuitisha vikao halali vya kufanya hayo marekebisho ya katiba, na hivyo vikao halali vitaamua, ambapo mimi sio mjumbe.
Swali letu ni kwamba wewe, je, mtazamo wako CHADEMA inapaswa kuwa na ukomo wa uongozi au haipaswi kuwa na term limit? Hilo ndio swali letu.
Labda kwenye kuboresha swali la George, ujumbe ungekuwa na kuuliza wewe binafsi,
Naam.
Yes.
ukomo uwepo au usiwepo, ungejibu nini?
Au siwepo.
Ningewajibu kwamba mimi kusema ukomo uwepo ama usiwepo haiwezi kuondoa ukomo au ikaweka ukomo. Wanaoweza kuondoa ukomo au kuweka ukomo ni wajumbe wa kamati kuu na mkutano mkuu, ambao hao wakiwasilishiwa hoja wanaweza kuamua ukomo uwepo ama usiwepo. Kwa sababu mimi Malisa naweza nikaamua hapa sasa hivi. Sikiza vizuri, sikiza vizuri. Naweza nikaamua Malisa akasema mimi nataka ukomo uwepo kwa mfano. Alafu tukaenda kwenye mkutano mkuu, mkutano mkuu akasema hataki ukomo uwepo. Maana yake nimepoteza karoli zangu bure. Yaani I have spoken empty words. Lakini naweza nikasema pia ukomo usiwepo. Tukaenda kwenye mkutano mkuu tarehe 21 wakaamua ukomo uwepo. Kwa hiyo ninachoweza kusema mimi ni kwamba kauli yangu haitabadilisha ukomo ndani ya CHADEMA wala kuondoa au kuweka. Badala yake vikao halali vya chama ndio vyenye maamuzi ya kuamua ukomo uwepo au usiwepo.
Hoja yetu sio kwamba Malisa, hujatuelewa.
Na kwa kuwa tunakwenda tarehe 21,
Hoja yetu sio kwamba wewe uamue uiamulie chama. Hoja yetu sisi, maoni yako wewe kama mwanachama wa CHADEMA ndani ya taasisi yako. Je, una support term limit au hausupporti? Whether kwamba maoni yako wewe yatabadilisha hiyo kitu au hayatabadilisha.
Labda tu kama ungepata nafasi ya kushauri wana mkutano
Maoni
Yes.
mkuu wa CHADEMA, msimamo wako ungekuwa ni upi? Ungewashauri ya kuwa wabadilishe katiba ya sasa ambayo kwa kiwango kikubwa watu wengi sasa wanailalamikia ya kuwa haiwatendei haki. Ungewashauri ya kwamba kuwepo kwa ukomo wa uongozi ndani ya katiba ya sasa?
Ningewashauri wajumbe wa mkutano mkuu wenzangu ya kwamba kwa sasa hii katiba tulionayo ambayo ndio inaendesha huu uchaguzi iendelee kuheshimiwa mpaka pale itakapoonekana haja ya kufanya marekebisho, na tarehe 21 sio mbali. Wenyewe nimesema siku 8 tu. Kwa hiyo huenda hicho mnachokizungumza ukomo kikatokea kwenye hoja tarehe 21 na marekebisho yakafanyika, huenda. Lakini mimi bado naendelea kusimama kwenye taratibu za chama zilizoandikwa na kupitishwa na vikao halali. Hizo naendelea kuzisimamia. Kwa hiyo siwezi kuwa na mtizamo tofauti na kanuni, taratibu na chama za chama ambazo zimepitishwa.
Je, kelele za watu wengi ya kwamba wanataka sasa kuwepo kwa ukomo wa uongozi ndani ya chama chako, unahisi ya kwamba kelele zao zina tija?
Sio kelele za ukomo peke yake.
Wetu tujikite hapo tafadhali.
Sawa. Ninajibu kwa kifupi maana yake nina safari. Nimeshamwambia Bwana Marwa kiacho na training nitanipeleka nije Dodoma. Ninaamini mimi kama mwanachama wa chama cha CHADEMA na mtu mwenye mawazo huru, ninaamini kwamba chama chetu kinapaswa kinapitia mabadiliko mengi tangu tumeanza wakati chama kimeasisiwa mwaka 92 mpaka leo. Katikati ya hii safari kumekuwa na mambo mengi au mabadiliko mengi ama mawimbi na kadhalika. Kwa katikati ya mabadiliko hayo kuna vitu vinatokea, vinaongezwa na kuna vitu vinapunguzwa. Miaka michache tu iliyopita wagombea wa nafasi mbalimbali ndani ya chama walikuwa wanaenda kuombwa kugombea. Mimi nakumbuka nimekuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa chama nikiwa mwanafunzi wa kidato cha 4. No, samahani, mwanafunzi wa kidato cha 5.
Hoja ni kwamba kelele zao zina tija.
Na ni subiri pole pole tunakwenda.
Umesema hata wewe kwamba muda wako ni mfupi.
Maana yake ni kwamba lakini leo subiri, subiri, subiri ndugu yangu. Tena pole pole ndugu yangu Demba. Nazungumza 2007.
Nikiwa mwanafunzi wa kidato cha tano nilitafutwa na marehemu Mheshimiwa Vincent Rimoi, alikuwa naibu meya Moshi, akaniomba niwe nikagombea nafasi ya ujumbe wa mkutano mkuu wa chama kupitia wilaya ya Moshi, na nilikuwa mgombea peke yangu na nikashinda. Sasa leo ujumbe wa mkutano mkuu wa chama wagombea walikuwa zaidi ya 15 mwaka huu. Maana yake nini? Kwa jimbo lile la Moshi. Maana yake ni nini? Chama kinakuwa. Kinapokuwa mabadiliko yanatokea. Kwa hiyo mabadiliko yanapotokea lazima chama kiweze kuaccommodate hao mabadiliko. Kwa hiyo katika kujibu swali lako, hizi maoni ya wananchi kuhusiana na ukomo madaraka na mambo mengine, mimi nachoweza kushauri chama kisikilize hayo maoni na kuyapima. Kadri ambavyo wameweza kufanya mabadiliko kwenye mambo mengine, wanaweza kufanya mabadiliko pia.
Wewe ukiwa kama mwanachama umeyapimaje? Ukiyapima yana uzito kiasi kwamba unaweza ukawa sehemu ya kuishawishi chama kuyatilia maanani?
Maoni hayo kuwa na uzito ama kutokuwa na uzito haiwezi kupimwa na Malisa peke yake.
Lakini ukiwa kama sehemu ya wanachama
Lazima kuwe na vyombo ambavyo vitakuwa assigned na chama kwa ajili ya kusikiliza. Ni kama ambavyo wakati tunadai katiba mpya ilibidi iundwe tume ya Jaji Warioba kama tunavyofahamu. Ikapita kwa kukusanya maoni, tume ikarudi na majibu kwamba kweli hawa watu wanataka katiba mpya. Kwa hiyo mimi naweza nikasema hapa maoni yana uzito, lakini kumbe ni mtizamo binafsi. Lakini naweza kusema maoni hayo kuwa na uzito au kusiwe na uzito, mimi nashauri chama kiwe na mechanism ya kuweza kuyapima na yasipuuzwe.
Manake kama ungekuwa hauna imani na maoni yako, hata hiki ambacho umekieleza sasa usingekieleza. Hii inamaanisha kwamba una imani na maoni yako, na hata sasa Watanzania pengine wangekuwa na imani na maoni yako juu ya hili kama ungeiweka bayana.
Na imani na maoni yangu.
Yapi maoni yako sasa
kuhusiana
na hiki ambacho tunakuuliza kuhusiana na kushauri chama chako kubadilisha katiba hapo kwenye kipengele cha ukomo wa uongozi
madaraka? Mimi nashauri chama kisipuuze maoni ya wananchi, lakini pili, tuendelee kuheshimu katiba hii ambayo inatupeleka kwenye uchaguzi, kwa sababu katiba inafanywa marekebisho kwa taratibu, na taratibu hizo zinafanywa na wanadamu, sio miungu. Kwa hiyo watu wanaweza kukaa na kufanya marekebisho. Kama ikionekana haja ya ukomo madaraka ipo, vikao vya chama vinavyohusika kisheria vikae na vifanye hivyo.